Hakika leo ni siku ya furaha, inabidi wote tufurahi. Na niwapongeze TPSF chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu. Hakika hatua uliopiga katika muda wa kwako wewe ni mfano wa kuigwa, na bila shaka tuna kijana Rafael Maganga ambaye amekupa milestone. Kwa kweli mi naomba wote tumpigie makofi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tabasamu ambayo unaona Waziri Mkuu anayo leo ni sio siri, ni kwa sababu analalia magodoro Dodoma asili. Na hiyo ni sio siri, ni kweli, hata mkimuuliza atakwambia. Wakati ni wasalimu kwa jina ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Niwasikie vizuri, kazi iendelee. Kwa sisi tunaozalisha magodoro wa Dodoma tunasema uzazi uendelee. Nitakuwa nimekosea, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na magodoro, lakini sisi pia tunazalisha mafuta ya alizeti, na mafuta ya alizeti ni tani 100 kwa siku. Kiwanda lipo Dodoma, makao makuu wa nchi. Mheshimiwa, kiwanda hiyo imetoa ajira kwa watu wasiopungua 1000 wakulima ambao wanauza zao yetu katika kiwanda ya kwetu. Kwa hivyo nikisema sijui mkuu wetu wa mkoa asije akaniweka ndani masaa 48 nikisema ulaji uendelee. Lakini nikisema ulaji uendelee simaanishi ya PCCB, ninasema kwamba kwa kutumia mafuta muweze kukanga vyakula. Lakini nina kila sababu ya kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Ametupa fursa za kufanya biashara. Sisi pia tunaagiza vibiriti aina ya kasuku kutoka Kenya, na hiyo inatokana baada ya yeye kuenda Kenya pale na kutufungulia fursa kama hiyo. Basi nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, salamu iende kwa Mheshimiwa Rais kwamba kibiriti hiyo sio inawasha jiko tu, lakini inaenda kuwasha moto ya miaka 5 kwa Mama Samia tena. Jamani, tumpigie makofi. Tutahakikisha hadi anaingia Ikulu miaka 5, moto ikiwaka huo hauwezi ukazimika. Lakini tulipata fursa ya kuenda Indonesia na TPSF, na tulipofika pale tulionana na wafanyabiashara wengi sana, ikiwemo tumeweza kufanya biashara na nchi ya Indonesia, na hiyo inatokana na jitihada ya TPSF na mama wetu Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ambaye tulikuwa miongoni wake katika ziara hiyo. Mimi nimeweza kuleta sabuni aina ya Gulamali. Kwa hiyo sabuni ya mche aina Gulamali sisi tunayo na naweza nikasema usafi uendelee kwa kutumia sabuni huu. Lakini mheshimiwa, pamoja na hiyo tulikuwa katika ziara ya kwenda Norway. Tulikuwa tuko na mama ambayo pia TPSF katika milestone alitupeleka sisi wafanyabiashara na tukapata fursa ya kufanya biashara, tukaweza kuleta maziwa aina ya Dutch Lady kutoka pale ambaye imeshawasili hapa Tanzania, na hiyo biashara tunafanya vizuri sana na Watanzania wana fursa. Ukiona watalii ambao wapo Arusha, Zanzibar, wengi wamepata bidhaa ya nyumbani kwao hapa nchini. Mheshimiwa, pamoja na biashara siwezi nikatamka kila aina ya biashara ninayofanya kuokoa muda, lakini niwatakie siku njema, jioni njema, na natambua kwamba tukithubutu tunaweza. Mimi ni mwekezaji wa ndani, ni Mtanzania.
Na nina vituo za mafuta pia hapa nchini. Nimetoa ajira, nina magari aina ya lori, magari karibu 200 ambayo inafanya kazi humu humu ndani nchini, na tumetoa ajira kwa Watanzania. Yani Gulamali Group of Company imewaajiri watu wasiopungua 1000. Kwa hivyo mkikaa bila kunipigia makofi sitawatambua. Nashukuru sana, niwatakie jioni njema. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Nzuri. Hii itakuwa ndio picha maalum ya usiku wa leo. Hongereni sana HMH Gulamali. Asanteni sana. Trade Bank Africa.
Ya sekta binafsi imekuwa, kwa mfano ukiangalia mimi mwenyewe nimeanza kazi yangu kutoka 97, leo mwaka 2024 hapa nilipo. Kwa hiyo nina viwanda, nina mifugo, nina biashara, nina ofisi yangu, nina vituo za mafuta. Hayo yote yanatokana na nini? Kwa sababu ukuaji, unapokuwa unalipa kodi ni sehemu ya biashara. Benki mwanzoni tulikuwa tuna benki ambazo zilikuwa za humu humu ndani. Kama private sector ingekuwa haifanyi vizuri, hizo benki zilikuwa hazina maana kuwepo. Kwa hiyo benki zinapokuja, fursa zinapatikana. Mtu mwenyewe unatumiaje fursa hizo na unathubutu namna gani kupiga hatua, hiyo ndio muhimu.